Kutoka kaunti ya Kilifi wameitaka serikali kuwapiga jeki katika biashara zao kwa kulegeza ushuru ili kuwawezesha ama kuwezesha biashara na talanta zao. Vijana hao walisema wanakumbana na changamoto za kusajili kampuni zao na kupata soko ya bidhaa zao, na kwamba serikali ikilegeza vikwazo watasaidika. Wakizungumza mjini Kilifi katika maonyesho ya biashara na talanta, vijana hao wakiongozwa na Emmanuel Baraka ambaye ni meneja wa Nob Digital walisema changamoto kuu wanayokumbana nayo ni ushuru wa juu na ushindani kutoka kwa kampuni kubwa.
I would say for sure there are quite a number of challenges when starting up a company, having to deal with all the processes of the government, the legal processes, you all know them, the taxation. So it gives us the confidence, even we wonder what should we do, should we fear? Most people, even registered business, they're afraid of registering their businesses because unapata they're afraid of the taxation and many other. So perhaps the government to look at that and help innovate, because I can see for sure that young people have various ways of
Lot that we face as youths, and I also think that the government does a lot, but there's a gap between meeting the two. So that the government has so many programs that could benefit us as youth, but it doesn't get to us. So I don't know, there seems to be a problem in communicating the programs to
It needs a lot. Apart from finances, inahitaji pia the networks. So I would say hiyo network ndio inakuanga shida kupeleka for you to get your product out there.
Tuangazie siasa. Mbunge wa